Yesu alisema that if any man is to follow me, he must take up his cross and follow me daily. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ya kwamba katika maandiko kila mtu ambaye Mungu alitumia lazima alibeba msalaba wake, hata katika Agano la Kale. Na si siku moja. Unaona ya kwamba mtu kama Ibrahimu alimngoja Bwana kwa miaka mingi. Danieli pia alimngoja Bwana ili aweze kukomboa Israeli kutoka mikono ya watu wa Babylon. Daudi pia tunaona alimngoja Bwana hadi tukisoma Zaburi akaanza kushuku kama kweli Bwana anakumbukanga watu, aliposema ya kwamba aliangalia watenda maovu akaona ni kama wao hawapitii zile shida wateule wanapitia. Lakini haya mambo yote tuliandikiwa ili tuweze kuwa na imani na kujua vile Bwana anavyofanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna watu ambao ni Wakristo wanabarikiwa, lakini unapatanga labda wazazi wao walikuwa wamelipa gharama. Lakini kama sisi ndio tunaweka msingi katika familia zetu na mambo mengi, ninaonanga mahali kwingi kama ghorofa itaenda juu sana, watu wanawekeza wakati mwingi sana katika misingi. Na unapoweka msingi haionekani ni kama unafanya kazi yoyote, na unawekeza pesa mingi wakati mwingi, lakini umbali wa hiyo nyumba utakavyoenda italingana na ule msingi ambao utakaoweka. Na huyo wakati wa kuweka msingi ndio wakati mwingine mtu haoni matokeo. Kama Daudi hivyo alivyokuwa anawaza, anaona ni kama Mungu ana wabariki ambao si wenye haki, lakini wenye haki wao wanaonekana ni kama wako na shida kila wakati. Lakini Bwana akamfunulia maono, akamwonyesha mwisho wao na mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweza kupata nguvu. Wakati mwingine tunapoweza kuwa tunabeba huu msalaba wetu, kwa sababu kubeba msalaba kulingana na maandiko si jambo rahisi. Lakini Mungu akiweza kutufunulia kwa uwezo wake na neema yake yale makusudi ambayo tunazalisha, inatutia nguvu. Hata watoto ili tu waende shuleni, kwa sababu pia huo ni msalaba. In short, Mungu aliweka kanuni ya kwamba ili uweze, for you to achieve anything in this life, there must be a cross. So wanafunzi tunawaambianga ili waamke asubuhi, tunawaambia lazima usome na bidii ili maisha yako ya kesho iweze kuwa mazuri. Na wao wanakuwa na imani kwa sababu wanaona watu wengine ambao walisoma na bidii na wakapita mtihani na ile maisha wanayoishi. Sasa sisi, hii maisha ya kiroho, Mungu pia ametuwekea watu kupitia maandiko na wengine wako hai, ili tuweze kuelewa njia za Mungu zinavyofanya kazi. Mtu kama Yakobo tunaona alingoja zaidi ya miaka 14 ili Mungu aweze kumtembelea na kumsaidia na kumbadilishia jina. So haya mambo yote tunaonyeshwa ya kwamba kitu ya kwanza, Mungu anachukua wakati wake. Lakini inaweza onekana kama amechelewa, kama vile Lazaro alivyokufa, na Yesu alikuwa anajua huo ugonjwa hautakuwa wa kifo, lakini anaambiwa, oh, ungekuja mapema ungeweza kumponya. Lakini Bwana hakuwagi anachelewa. So asubuhi ya leo ni vizuri tuwe na imani na tuombe Bwana kila siku atupatie neema ya kubeba msalaba wetu, kumtafuta bila kufa moyo. Kwa sababu tunaona ile the test of time was the biggest challenge for most saints, kumngojea Bwana, na Bwana aweze kutusaidia na kutufunulia yale mambo ambayo ameamua kuyafanya na kuyazalisha kutupitia. Bwana Yesu asifiwe. So kubeba msalaba inamaanisha ya kwamba we endure hardness For the sake of Jesus Christ. Na unajua hiki kizazi ambacho mimi nimezaliwa ndani yake, wengi wao kwa sababu hawajafunzwa kulipa gharama, unapata hata mtu kukaa kwa kazi kwa muda mrefu ni ngumu. Hawataki kazi ngumu, hawataki kulipa gharama, lakini wanataka mazao. Na kanuni ya Mungu ni ya kwamba alisema ambaye hatafanya kazi asikule. If you shall not work, you should not eat. So if you do not work here on earth, hiyo ni sheria iliwekwa. Na pia kama unataka kukula vitu za mbinguni, lazima ufanyie kazi za mbinguni kazi. So kama huku duniani ili tuweze kukula, inabidi tuende kazini asubuhi ama tuende shambani. Hata chakula ya kiroho ama ya ulimwengu wa rohoni pia inahitaji kazi. Na ndio Yesu alisema the laborers are few. So ni nani hao watakula utajiri wa Mungu? Ni wale ambao wanafanya kazi ya kiroho, vile tu watu duniani wanafanya kazi ya dunia. Na uzuri wa wale ambao wanafanya kazi ya kiroho, wanapata malipo huku duniani na maisha ambayo yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. So we need to labor. Yesu alisema we labor for the fruits that last for eternal life. We labor for the kingdom, the work of God, vile tunavyokuja asubuhi, na tuwatie wengine nguvu pia waweze kufanya hivyo hivyo, kwa sababu watu wengi wanakuja kanisani ili wabarikiwe tu na mali ya hapa duniani, ambayo si mbaya kwa sababu tunaihitaji, lakini tunaambiwa ya kwamba kuna utajiri mwingine zaidi ambao unawekwa kule mbinguni. Na ndio tuliona ule the rich young ruler aliambiwa yeye apatiane mali yake yote, kwa sababu Yesu aliangalia akaunti yake ya mbinguni akaona iko zero, ingawaje huku duniani alikuwa na mali mingi. So unaweza ona mtu, na unajua huku duniani tunaheshimu watu kama hao, na Yesu anawaangalia anaona huyu mtu ako flat. Na wengine labda tuna na wao wafuasi wa Yesu ambao walikuwa wanaonekana ni masikini na hawana chochote, hadi wakauliza Yesu, tumeacha kila kitu tukufuate, sisi tutapata nini? After huyo kijana aliondoka hapo, ndio waliuliza hiyo swali. Wakaambiwa mtapatiwa zawadi huku duniani na pia mtakuwa na mimi nitakapokuwa ninahukumu makabila ya Israeli. So wapendwa, nyinyi ni matajiri ndani ya Yesu Kristo. Amen. Na ujue hata tukiombea huu muji, let me just comfort you. Paulo alisema all things are ours. Kila kitu ni yetu. You know when Jesus Christ comes na atuchukue, alafu tutakuja tukae na yeye huku miaka 1000 during the millennial reign. Hizi nyumba zote zimejengwa, si ati zitabomolewa by the, you know that, right? So tutaishi tu bado huku duniani. So mtu yote hata amejenga magorofa ama akuwa amejenga, wale ambao walikuwa watakatifu wao tu ndio watazichukua na wataishi nazo miaka 1000. So at times it's good to understand these things, because sisi tuko na urithi mkubwa kuliko hata wana wa Israeli, kwa sababu waliambiwa wataishi nyumba hawakujenga na watavuna kwa shamba hawakupanda. So Mungu anangoja wajenge, wajenge, wajenge. Yes, we are going to have in this life, but we are going to enjoy it more in the millennial reign. Hizi magorofa. Ndio maana Paulo alisema kusikuwe na mtu atajigamba na chochote. Hizi vitu zote ni ze. Kitambo watu wakienda vita na watu washinde, tuseme wamekuja wamepiga ufalme fulani, hiyo ufalme ilikuwa inaporwa kila kitu, inakuwa ya ile ufalme imeshinda. Na sasa juu sisi Yesu atakuja atupiganie na tushinde, kila kitu ni yetu na tushukuru Mungu. Kwa sababu acha wapenda niwaambie, kila kitu mzuri inafanyika duniani ni kwa sababu kuna muombezi aliomba. Na Mungu anaekanga account. Okay, hii iliweza kufanyika, inaweza kosa kufanyika kwako, lakini ni kupitia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, Tujiweke nguvu na tujitie nguvu. Kila kitu tunayofanyia Bwana si ya bure. Na pia wewe kwa moyo wako, kwa sababu unalipa gharama, sioni kukiwa na shida ukiuliza kama Petero, na mimi nitapata nini? Na kwa sababu Bwana ni yule yule jana, leo na hata milele, hata yeye atakupatia jibu ya. Na wewe sasa utakuwa na ushawishi zaidi, utakuwa unajua hupigani vita ya bure. Kuna dhahabu, ndio Paulo alisema there is a crown set for me. Bwana Yesu asifiwe sana. So wapendwa, tusikuwe tu watu wa kufanyia kazi na kupata mazao ya vitu tu za hapa duniani. Tuwe watu pia tunaekeza kama vile mnavyoekeza kwa maisha yatakayokuja. Na sasa hiyo ndio kazi yangu kama pastor. Although siku hizi watu wanataka sana kuambiwa zile vitu watapata hapa duniani, lakini hawaambiwi kuna maisha ingine baada ya hii. Na nikisema tu mubarikiwe hapa na sioni watu na sioni kama hamjabarikiwa, na nikose kuwahuisha muweze kuwekeza kwa hiyo maisha ambayo itakayokuja, sitakuwa ninafanya kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. So mimi kazi yangu ni kuwatayarisha muishi maisha mazuri hapa na maisha mazuri zaidi wakati utakaokuja. Ni kama mzazi. Siku hizi sijui kama wasichana wana trainiwa hivyo. Najua kuna wasichana hata siku hizi hawajui kupika, sijui. Na ulikuwa unapata kitambo wazazi walikuwa wanauliza msichana akifanya kazi kombo kombo, kwa sababu I think wasichana wengi pia wanataka kuenda kufanya ndoa. Wanaulizwa hivyo ndio utakuwa unapikia bwana yako. So unakuja unaona ya kwamba huyu mzazi tangu mtoto akuwe mdogo ameanza kumfunza mambo ya maisha ambayo atakayoishi hapo mbele. Anamwambia usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya haya mambo unaweza pata labda ukiingia kwa ndoa utakuwa na wakati mgumu. You know? So na sisi Mungu anataka kama mchungaji na mimi niweze kuwatayarisha kwa ile maisha ingine itakayokuja, ili tukue na utajiri na tukue tumewekeza. Na kuwekeza hiyo inabidi tubebe kila mtu msalaba wake. Upitie majaribu, lakini akasema tuombe, kwa sababu kuna watu waliambiwa wakiokoka, ukiokoka mashida itaisha, lakini tukisoma maandiko haionekani hivyo. Ile kitu Mungu aliahidi ni kutupatia amani. Bwana Yesu asifiwe. So tukipitia majaribu tusikufe moyo, tujue ya kwamba Bwana ako na sisi na alituahidi he will never leave us nor forsake us. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie.